Maamuzi yanayowaumiza wanandoa wengi leo. Kwa nini nakuzungumzia haya maamuzi? Kwa sababu hao wanandoa wa leo walikuwa vijana kama nyie. Maamuzi yao katika ujana walikosea. Na kama nilivyosema hapo awali, ukikosea kwenye ujana utasumbuka kwenye ndoa. Maamuzi ya hao wanandoa leo walikosea kule, leo hii ndio wanajuta, leo hii ndio wanaumia. Tunachungulia njia za waliopita, waliotutangulia, ili na sisi tujitathmini vizuri ni wapi walikosea, ili sisi vijana tusikosee, au ni wapi walipatia, ili sisi tuboreshe vizuri pale walipopapatia. Jambo la kwanza, wanandoa wengine walikurupuka tu wakaoa au wakaolewa na watu pasipokuwa na uelewa mzuri juu ya hao watu wanaokwenda kuoana nao. Mkurupuko. Nimepata mchumba. Najua wengi hapa mna shauku ya kuolewa, una shauku ya kupata mchumba wa kukuoa, lakini nataka nikwambie hivi, hata kama una shauku ya kutafuta kuolewa, usikurupuke. Usikurupuke maadamu tu unataka kuolewa, atakayejiri ndo huyo huyo. Pamoja na shauku ulionayo, usikurupukie kila mtu. Ni kama mtu aliye na njaa. Ukiwa na njaa, sio kwamba chochote kitakachokuja mbele zako utakula, hata vile visivyofaa kuliwa. Pamoja na kwamba una njaa, likija tunda lililooza, akija samaki aliyooza, utamla. Unasikia kabisa harufu inatoka kwa samaki, utasema pamoja na kwamba nina njaa, lakini huyu samaki kaoza, siwezi kumla. Weka pembeni, acha nikae na njaa yangu mpaka muda mwafaka wa kupata chakula kizuri nitakula. Sio kila mtu atakayekuja useme haleluya. Wadada hasa, akija Selemani, haleluya, kaletwa na Bwana. Walikurupuka wakaoa na kuolewa pasipokuwa na uelewa, ndio maana wanajuta leo. Na jambo la pili, wengine waliunganishiwa na marafiki, baada ya kufika ndani ndio wakaanza kuona moto. Na jambo la tatu, wengine waliunganishiwa na watumishi wa Mungu kwa kisingizio ya kwamba Bwana amesema muoe fulani, Bwana amesema unapaswa kuolewa na fulani. Namba nne, wengine walilazimishwa na wazazi wao kutokana na ukaribu wa pande mbili za kifamilia au kutokana na kwa ajili ya kipato, muoe fulani, olewa na fulani. Kwa hiyo katika hayo yote tunasema hivi, usikubali kuoa au kuolewa na mtu yeyote yule ambaye utaunganishiwa bila we kumpenda. Narudia tena, usikubali ukaoa au ukaolewa na mtu yeyote yule kwa kuunganishiwa bila wewe kumpenda. Akija mchungaji Banali akakwambia nimeonyeshwa olewa na fulani, nimeonyeshwa muoe fulani, usikubali kwa sababu ni mchungaji kasema. Mimi ndo nakupa mamlaka sasa ya kumkatalia mchungaji wako. Mwambie mchungaji, nakuheshimu, natambua huduma yako, nakupenda baba yangu, lakini ngoja kwanza na mimi nisikie kwa huyo Mungu aliyesema na wewe. Kwa sababu sifa ya Mungu Haongeagi kipande kipande. Mungu akiwa na jambo linalohusu pande mbili, anaongea na pande zote mbili kabla mjakutana. Kabla mjakutana anaongea na yule, anaongea na yule. Wakati wewe unasema ngoja nimwendee, sijui nitaanzaje, na yeye yule anasema da, na mimi Mungu kashasema ndio mchumba wangu atakayenioa huyo binti. Sasa binti hawezi kumwambia mchumba kwamba kijana mimi nakuchumbia bwana, kijana unioe. Lakini Mungu kashamwambia binti kwamba wewe mchumba wako yule pale. Linamfurukuta kule ndani, nitaanzaje kumwambia? Na kijana naye anasema sasa huyu binti alivyo kweli nikimtokea hivi anakosa, anapoteza mpaka maneno, nitaanzaje? Kijana ana mzigo kabisa, anakwenda anashikwa na hofu. Fika pale, badala ya kumwambia dada nimekuja kukuchumbia na kupenda nataka nioane, akifika pale yale yote aliyokuwa ameyapanga yanayeyuka. Dada Bwana asifiwe. Amina. Nilikuwa nakuja, unasemaje kaka? Kwa sababu dada naye ashaambiwa. Kwa nafikiri labda ndio unasemaje kaka? Umekuja na ujumbe gani? Kwa kweli nimekuja na ujumbe wa habari njema. Sijui kama una muda tukashuhudie Mwanjelwa leo. Kumbe ilikuwa ni kwenda kuchumbia, lakini ana hofu. Dada kaandaliwa, kijana kaandaliwa. Siku akija kuongea, yule anasema, yani ile siku uliyosema unaenda kushuhudia, mimi nilijua ndio unakuja kuniambia, manake Mungu alikuwa ameshasema nami. Ulivyojitokeza nikajua ndo lile lile Bwana amesema nami. Sasa ulivyosema tena kwenda kushuhudia, nikaona jamani, kushuhudia tena. Kwa hiyo Mungu anaongea na pande mbili. Kama Mungu ameongea na mchungaji wako kwa ajili ya mtu fulani ndio atakuwa mme wako, mtu fulani ndio atakuwa mke wako, lazima, naweka msisitizo, lazima Mungu huyo aongee na wewe pia. Asiongee na mchungaji tu, lazima aongee na mchungaji, lazima aongee na yule, lakini lazima aongee na wewe muhusika. Ndio anaitwa Mungu. Aliongea na Petro, wakati huo wakaongea na nani? Na Kornelio. Kwa hiyo huku Mungu anamtuma Petro, anamwambia chukua ujumbe huu peleka kule kwa Kornelio. Wakati Petro anajiandaa kwamba kesho na ujumbe na upeleka, sijui nitapokelewaje, Mungu kule pia anaongea na Kornelio. Anamwambia kuna mtu anakuja, ana ujumbe wako, na atakachokwambia usibishe, ni mimi nimesema. Kwa hiyo wakati Petro anasema nitaanzaje, huku tayari Mungu ameshaandaa mazingira ya jinsi atakavyopokelewa na ujumbe wako utakavyopokelewa. Leo hii kuna wanandoa wameolewa, wameoana kwa sababu waliunganishiwa na mchungaji. Wako wachungaji wanatumia mamlaka yao vibaya. Kaona binti amekaa muda mrefu, ni ile huruma tu ya kibinadamu. Binti kashamaliza miaka 40, haenda mwaka 40 na ngapi? Binti anakaribia miaka 40, hakuna hata dalili hapa, mwenye kwaya nzima washaoa. Wanaopiga keyboard sina ni watoto watoto tu wa form 2, form 3, hawezi kumoa. Anaanza kuangaza angaza. Anaona sasa huyu asije akaenda kuoa kule EAGT, tumuai kabisa hapa. Ndio nakuta kijana njoo. Akifika pale kijana, baba uliniambia leo una maongezi mimi. Sasa kuna jambo la kimungu tuombe kwanza. Mkwala wa kwanza huo. Napigwa maombi pale. Halafu naambiwa sasa kuna jambo Bwana amesema kwamba nilikuwa kwenye maono, nilikuwa kwenye maombi, Mungu akanionyesha wewe fulani unatakiwa umuoe dada fulani. Nikamuuliza Mungu, what is this? Mungu akasema yes, ni mimi Mungu wa Israeli ninayeongea. Sasa mchungaji akishaongea hivyo, wewe unaanzia wapi kupinga?
Unasema tu kwa hiyo Mungu ndo kasema, Mungu ndio amesema hivyo. Basi sawa, kama ndo Mungu amekwambia hivyo na mimi najua ni mtumishi wa Mungu. Basi sawa, mimi naona tu haina shida. Anaitwa binti, anawekwa sawa, wanakutanishwa pale. Waneni. Kesho tunashangilia harusi, wanamelemeta, wanamelemeta, wakifika nyumbani wanaanza kupigana. Binti anajuta, kwa nini nimeolewa na huyu? Kijana anajuta, kwa nini nimemuoa huyu? Yule Mungu yuko wapi sasa? Yule Mungu wa Israeli yuko wapi? Wengine wanaunganishiwa na wazazi. Wazazi ndio wanaamua utaolewa na fulani, utaoa fulani. Usioe mke wa baba wala wa mama. Kijana mmoja aliunganishiwa na mama yake. Yaani mama alimpenda binti fulani akamleta. Akamwambia, mwanangu nataka umuoe huyo. Sasa mimi bwana mama hapana. Mimi nataka mchumba nichague mwenyewe. Akasema mimi mama yako nimetangulia kuona mwanga wa dunia. Nishakuchagulia huyo. Kijana akakataa, mama akalazimisha, akamwambia ukikataa mwanangu mimi nakumwagia lasi. Ukikataa nakumwagia lasi. Mama siwezi mama anataka kufa. Basi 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 basi. Mtaoa. Akaoa, kamuoa yule binti. Moto ukawaka kule ndani. Kila siku ni vita. Binti mwenyewe ampendi yule kijana, yule kijana naye ampendi yule binti, mle ndani ni moto kwa moto. Siku moja yule kijana alikasirika, akamfunga kamba hizi za Manila. Kafunga mikono kama mbuzi. Funga mikono, funga miguu. Akaanza kumburuza, pakia kwenye gari. Haraka anaendesha yule dada analia huku amefungwa kama mbuzi. Peleka mpaka nyumbani kwa mamake. We mama, we mama uko wapi? Njoo mchukue mkeo, njoo chukua mkeo. Mama akasema mkeo? Mke wangu yuko hapa. Akamwambia huyu hapa mkeo. Wewe mtoto una matusi. Nani huyu? Yani huyu ni mkeo? Akasema yes. Wewe ndio uliyemchagua. Anafaa kuwa mkeo na sio mke wangu. Mke wangu mimi nitachagua mwenyewe. Baki na mkeo. Akaondoka. Unaona hiyo shida? Kuchaguliwa. Kwa hiyo nawahusia vijana, mume jichagulie mwenyewe, mke jichagulie mwenyewe, ili yakikukuta ya kukukuta. Ukiingia kule ndani yakakukuta ya kukukuta, huna kwa kumkimbizia. Utasema ni mimi mwenyewe kwa hiari yangu ndiye nilimchagua. Na hiyo ni kibibilia. Biblia hairuhusu kuolewa na mtu ambaye wewe hujamchagua. Biblia hairuhusu kumwoa mtu ambaye wewe haujamchagua. Biblia imekataza. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 57 hadi ule wa 60. Maandiko yanasema lazima anayekuoa umkubali. Lazima unayeolewa naye umkubali. Mwanzo 24:57 hadi 60. Maandiko yanasemaje? Wakasema, na tumwite huyo msichana. Sikiza inayofuata. Tumuulize mwenyewe. Hapa nikupe historia yake ni kwamba Ibrahimu katuma mtumwa aende kumtafutia kijana wake mtu wa kuoa. Na huyu mtumwa akaweka vigezo vyote vya kimungu kwa kuthibitisha kwamba ni nani ndiye atakayekuwa sahihi. Akaweka vile vigezo na vile vigezo vyote vikatimia. Akafunga safari kwenda kwa wazazi wa yule binti, wakaongea na yule binti, wakaongea na wazazi. Hapa hajaongea na binti. Yule bwana akaongea na wazazi wake kwamba mimi namtaka huyu binti kwa ajili ya kijana wetu. Wakaongea, wakakubaliana kila kitu kwamba sawa, mchukue akaolewe. Lakini hawajaongea na binti. Lakini napenda hii kwa sababu walikumbuka hili kwamba swala la ndoa ni la mtu binafsi. Sisi wazazi tumekubaliana, lakini yeye kakubali. Ndo hapa mstari unasema 57, wakasema Na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Mstari wa 58, wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Rebeka akasemaje? Akasema nitakwenda. Je, utakwenda na mtu huyu? Uko tayari kuolewa na huyo mtu? Pale Rebeka angesema no, siendi. Leo hii Biblia tungekuwa tunasoma tofauti jinsi ambavyo Rebeka alikataa. Lakini Rebeka alikubali kwa hiari yake. Baada ya kutathmini akasema ndiyo, niko tayari kuolewa naye. Ndio akaenda kuolewa. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu umepangiwa.